Dalili ya pili ya mtu kuwa na jini mahaba, Ya mtu kujini mahaba, dalili ya pili ni wewe kufanya maisha, kutafuta pesa kwa kasi na juhudi pasipokuwa na mafanikio. Bimaana unaweza ukaingiza 500,000 leo, ukaingiza milioni leo, ukaingiza 300,000 leo, lakini baada ya siku kadhaa, baada ya muda kadhaa, ile hela hauna chochote ambacho ulichokifanyia. Ujue una dalili ya jini mahaba. Ni kwa nini jini mahaba anakuja kukandamiza katika kipengele cha pesa? Maana yake ni kubwa sana. Moja ya sababu tufahamu kwanza, katika kipengele cha pesa, pesa ndio imemiliki kila kitu katika uhai wa mwanadamu. Ukiugua, ukienda hospitali itahitajika pesa. Ukipata tatizo basi itahitajika pesa. Mavazi yako yatahitajika pesa. Kula kwako, kulala kwako kutahitajika pesa. Kila kitu kitahitaji pesa. Sasa kwa nini jini mahaba kaja katika mkondo wa pesa? Kaja katika mkondo wa pesa kwa sababu pesa ndiyo kishawishi cha kwanza cha kumfanya mtu aweze kujitatulia matatizo yake. Kwa hiyo utakapokuwa una jini mahaba na akakusumbua na ukaona kwamba mimi sasa natakiwa niende labda kwa mtaalamu, kwa mtabibu nikatibiwe, basi yeye lazima kukalie katika kipengele cha pesa ili wewe usiweze kufanikiwa na kuweza kujinasua katika yale magumu uliyokuwa nayo, ili aweze kukuteketeza katika maisha yako yote. Kwa ukiona una maingizo ya pesa lakini pesa zako huzifanyii kitu cha msingi, mpaka hata watu wako karibu wanakushangaa, huyu mbona pesa zake hazifanyii kitu cha msingi? Anaingiza labda shilingi 2000, 3000 kwa siku, lakini baada ya siku kadhaa hana pesa na analia njaa. Basi ufahamu kwamba wewe hapo una jini mahaba. Hii ni dalili ya pili katika kipengele cha pesa. Ingawa mada yake ni ndefu sana, lakini leo nazungumzia kwa uchache sana kulingana na muda. Baada ya kuona dalili ya pili, sasa tutakuja kuangalia dalili ya tatu ya kuonyesha kwamba wewe una jini mahaba. Dalili ya tatu ni chukizo la nafsi kwa kumchukia mpenzio. Bimaana wewe mwanaume ukijiona unamchukia sana mwanamke wako, aidha ni mchumba, mpenzi, rafiki wa kike au mke wako uliokuwa naye katika maisha ya ndoa, unajikuta kwamba ukimuona wewe unapata hasira na jazba katika nafsi yako. Ukimuona wewe unakosa furaha, huna hamu naye, na hata hamu ya kuweza kukutana naye katika tendo la ndoa, ile hali inapungua. Basi fahamu kwamba hiyo ni dalili ya wewe kuwa na jini mahaba. Hii ni kwa upande wa wanaume. Na kwa upande wa mwanamke ni kwamba kutongozwa, anaweza katongozwa, lakini akishamaliza kutongozwa, yule aliyemtongoza, kama alikuwa ni jirani yake, kama alikuwa ni rafiki yake, anajikuta anakuja kumchukia bila sababu. Anakuja kumchukia, na kumchukia kwenyewe ni kwa sababu alitongozwa. Hamna sababu ya msingi kwamba anamchukia yule aliyemtongoza, kwamba mimi nakupenda lakini au nataka nikuchumbie nikuoe, lakini anajikuta yule mwanamke anaingia kinyongo cha kumchukia huyu mwanaume kwa sababu ametongozwa au ameambiwa maneno yanayohusiana na masuala ya kimapenzi. Aidha, huyu mwanamke ametaka kuchumbiwa, leo anaweza kukubali kwamba mimi niko tayari kuolewa, lakini baada ya masiku kadhaa akajikuta kwamba anagairi bila sababu, kwamba mimi siolewi tena. Basi ufahamu kwamba hiyo ni dalili ya mapenzi, dalili ya jini mahaba katika mwili wako.